Baadhi ya wazee walioshuhudia harakati za uhuru wa Tanzania bara katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wameiomba serikali kukemea na kuelekeza nguvu katika mapambano ya rushwa katika jamii. Tarehe 9 Disemba 1961 iliyokuwa Tanganyika au Tanzania bara ilipata uhuru wake kutoka kwa ukoloni wa Waingereza kupitia mchakato uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Sasa ni miaka 61 tangu Tanzania ipate uhuru. Profesa Juma Kapuya, Hawa Kagoma na Hamisi Kasele, wakazi wa wilaya ya Kaliua, ni baadhi ya wazee walioshuhudia harakati za uhuru wa Tanzania bara. Wanasema licha ya serikali kujinasibu kupiga hatua katika nyanja mbalimbali za maendeleo, wameomba nguvu kubwa kuelekezwa katika kupambana na kukomesha rushwa.
Tulivyokuwa tunaendelea, nguvu kubwa viongozi waelekeze katika kupambana na rushwa, na bila kujikomboa kwenye rushwa, vijana wataendelea kudhulumika. Vijana hawana nafasi, hawapati nafasi, na viongozi tunawapata ni wahovyo, kwa sababu wanaingia kwa mipango ya rushwa. Iweke viongozi ambao kwa dhati, kama alivyosema Mwalimu Nyerere katika mkutano mmoja wa uchaguzi kwamba uwe na kiongozi ambaye akisema naichukia rushwa, ukimtazama unaona maneno haya hayatoki moyoni na hayatoki mdomoni, yanatoka hapa. Kwa sababu vijana wanadhulumika na wazee tunadhulumika. Kwa sababu wazee wanahitaji huduma, vijana ndio kabisa wanahitaji huduma na fursa.
Maendeleo ni mazuri kwa sababu hospitali tunazo, mabarabara ndio kama tumetengenezewa, watusaidie kama hivi tunaumwa. Unaweza ukaenda pale hospitali ukakaa, we si ajabu una bima huko mzee, lakini wanakupita tu, inaenda vizuri. Lakini walio wengi wana support kwa kwamba mama anatuongoza vizuri.
Mimi nafikiri kwenye ushauri, kwanza kabisa serikali ijitahidi kuwashirikisha vijana. Serikali hii iweke mkazo kwenye maeneo yafuatayo. Moja, kwenye elimu. Elimu ni urithi mkubwa sana kwa vijana na kwa wazee. B, ifanye mkazo sana kwenye afya. Lakini mwisho vile vile serikali iwasaidie sana hawa wakulima.